Soma hii comment ya dada yangu hapa, anaitwa Asma Omari, anasema kwamba jamani, mimi nina mwezi wa pili sijapata period yangu, naomba ushauri tafadhali, naomba ushauri please. Sikia nikwambie, kama wewe ni mwanamke ambaye umepitisha mwezi mmoja bila kupata period, hakikisha unachukua hatua mapema, kwa sababu ndiyo kitu ambacho kinakufanya ushinde kupata ujauzito, ndiyo kitu ambacho kitakufanya wewe uweze kuitwa mgumba katika familia yako, katika ukoo wako, katika ndoa yako. Sikiza nikwambie, hii changamoto unaweza ukaona kama ni hali ya kawaida. Labda wewe ni mwanamke ambaye uliwahi kuona mara ya kwanza imekata, ukasema kwamba acha nisubiri mwezi ujao nitaiona. Mwezi ujao umepita, mwezi mwingine umepita, mpaka miezi 6 sasa imeisha, unasubiria wewe period eti ije, labda Mungu atakuletea miujiza. Acha kujidanganya. Kama haujatumia dawa ambazo zitaenda kurecover homoni zako ambazo zimevurugika, basi itakuwa ni ngumu sana wewe kuweza kupata period yako kama kawaida. Na kama wewe ni mwanamke ambaye uliwahi kutumia uzazi wa mpango zamani, ila mpaka hivi unaona ya kwamba period yako imefikia hatua ya kukata, sikia nikwambie, haijalishi ulitumia muda gani uzazi wa mpango, lakini kama tu uliwahi kutumia uzazi wa mpango hata mara moja, basi inaweza ikaja kukuathiri hivi, na ndio maana haupati period yako mpaka sasa. So hakikisha unachukua hatua mapema kwa kunitafuta, namba zangu ziko hapo kwenye profile. Afya Mama na Watoto kupitia DR. Kassim tunaendelea kuwasaidia wanawake wengi ambao wana uhitaji wa kuona period yao, wana uhitaji wa kupata watoto. Kama utaendelea kufuatilia akaunti hii, ni lazima utakuja kunishukuru siku moja, kama wengine unavyoona wanatoa shuhuda zao kwenye hii akaunti. Follow hii akaunti ili tukutane katika kipindi kijacho.